Unaposafiri mbali na nyumbani, nje ya kwenu na katikati ya ugenini, hatua kwa hatua wagundua jinsi ulivyo tofauti, jinsi ulivyo wa pekee. Safiri sasa katikati ya kitabu cha zamani za mitume na manabii, ugundue jinsi ulivyo wa pekee. Tembeza vidole vyako juu ya kurasa zake za dhahabu, ufuatilie mawazo makuu ya Biblia katika mtiririko wa vitabu vyake 66. Usishangae. Hatua kwa hatua unaanza kugundua ukweli mpya kuhusu mwanadamu na nafasi yake mbele za Mungu na ulimwengu. Usisafiri mwenyewe, pamoja nawe ni Mchungaji Enos Mwakalindile katika hatua 66 za safari ya ugunduzi.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esromu. Esromu akamzaa Aramu. Aramu akamzaa Aminadabu. Aminadabu akamzaa Nashoni. Nashoni akamzaa Salmoni. Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu. Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa Mfalme Daudi. Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria. Sulemani akamzaa Rehoboamu. Rehoboamu akamzaa Abiya. Abiya akamzaa Asa. Asa akamzaa Yehoshafati. Yehoshafati akamzaa Yoramu. Yoramu akamzaa Uzia. Uzia akamzaa Yothamu. Yothamu akamzaa Ahazi. Ahazi akamzaa Hezekia. Hezekia akamzaa Manase. Manase akamzaa Amoni. Amoni akamzaa Yosia. Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati ule wa uhamisho wa Babeli. Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli. Shealtieli akamzaa Zerubabeli. Zerubabeli akamzaa Abiudi. Abiudi akamzaa Eliakimu. Eliakimu akamzaa Azori. Azori akamzaa Sadoki. Sadoki akamzaa Akimu. Akimu akamzaa Matani. Matani akamzaa Yakobo. Eliudi akamzaa Eliazeri. Eliezeri akamzaa Matani. Matani akamzaa Yakobo. Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14.
Kitabu cha mbariki kila atembeleaye maneno yake pasipokuwa na viatu miguuni pake, lakini cha muhukumu kila apuuziaye maudhui yake matakatifu. Maandiko yafunguliwa kwako maishani, yatafungwa kwako kifoni na kuletwa kwako hukumuni. Usichelewe, tembelea sasa maudhui yake, kitabu kwa kitabu. Kuwa na busara, bakia ndani yake kuwa salama, na ishi humo kuwa mtakatifu. Nikukaribisha katika kipindi chako cha hatua 66 za safari ya ugunduzi kinachokujia kila siku na saa kama ya leo. Bwana akubariki.
Halo msomaji mwenzangu, leo ni siku ya kwanza ya wiki ya kwanza ya usomaji wetu wa maandiko matakatifu. Tumekwisha pitia aya yetu ya leo ya Mathayo sura ya kwanza fungu la kwanza mpaka la 18.
Umeionaje aya hii, mwanzo huu wa kitabu hiki cha Mathayo? Ulitegemea mtunzi aanze kitabu chake namna hii? Nadhani utakubaliana na mimi ya kwamba hivi sivyo waandishi wetu wa leo wanavyoanza vitabu vyao. Kwa vyovyote, mara nyingi wanaanza na uandishi mzuri utakaotuvutia tuendelee kusoma. Ukisoma kitabu cha Mwanzo cha Mathayo sura hii ya kwanza fungu la kwanza mpaka 17 kama tulivyosoma, unaweza kukata tamaa kidogo ukasema hivi kuna utamu gani hapa unaendelea? Lakini usihofu. Hivi ndivyo waandishi wa awali walivyoanza kuelezea mashujaa wao wa kitaifa. Ni lazima wawatambulishe kwa ukoo wao. Ukoo ilikuwa kama CV vile. Kwa wasomaji wa Mathayo ilikuwa ni swala la kuvutia. Huyu mhusika mkuu wa kitabu ametokea wapi? Mwanzo sura ya kwanza, Mathayo sura ya kwanza fungu la kwanza kama tulivyosoma linasema kitabu cha ukoo wa Yesu. Kwa Mathayo, kitabu cha ukoo wa Yesu ni kama mti. Mti utaujua sio tu kwa matunda yake, bali pia kwa mizizi yake. Umetokea wapi? Shina lake likoje? Na matunda ni matokeo tu ya ukuaji mzima. Yesu pia tunaweza tukamfahamu kama matunda ya babu zake na bibi zake huko alikotokea. Na hiki ndicho kitabu cha ukoo wa Yesu. Na neno lililotumika hapa, kitabu cha ukoo wa Yesu, linafanana na kile kitabu cha Mwanzo kabisa cha Biblia. Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza hata sura ya 2 mstari wa 4 anasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Kwa hiyo ni orodha yenye kujumuisha wale walio kwa Mwanzo ni wale waliokuja baada ya Adam, lakini kwa Mathayo ni wale waliotangulia kabla ya huyu Adamu wa pili, kabla huyu Yesu. Na hapa ni kitabu cha ukoo wa Yesu. Kama mti ulivyo kwa matunda, ndivyo Adam alivyo kwa vizazi vilivyokuja baadaye, na ndivyo hata kwa huyu Yesu. Sasa tunaweza tukamlinganisha vile vile ya kwamba tunaweza tukamwelewa kwa kuangalia wale waliomtangulia. Sasa mwanzo huu unatuambia nini juu ya Yesu? Ukoo huu wa Yesu unatuambia nini juu ya huyu mtoto Yesu aliyekuja kuzaliwa baadaye? Tukiangalia mzizi wa kwanza kabisa na wa pili, mizizi mikuu ya ukoo huu kama inavyotajwa katika fungu hili la kwanza, tutagundua kwamba ni mizizi mikuu miwili. Amesema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Kwa taifa la Israeli, kwa wasomaji wa hawa wa Mathayo, Ibrahim ukitaja, Daudi ukitaja, hawa ni baba wa taifa, tuseme ni mababa wa taifa. Na Yesu anatambulishwa moja kwa moja kwamba yeye ndiye mwana hasa wa Ibrahimu, mwana wa Daudi, ni yeye ambaye alitabiriwa sawa sawa na ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu, ahadi ya Mungu kwa Daudi. Tukianza na kwa Daudi, utagundua kwamba katika Samueli wa pili sura ya 7 mstari 11 Mungu alimwahidia akisema, mwana hata hutakosa mwana katika kiti chako. Na Mathayo anataka tuambie kwamba okay, mwana ndio huyu sasa, ni mwana wa Daudi aliyeahidiwa. Lakini pia hata Ibrahimu naye aliahidiwa, mzizi mkuu wa kitabu hiki cha ukoo wa Yesu. Naye Mungu alimwambia kama katika uzao wako mataifa yatabarikiwa. Kwa hiyo kumbe Yesu anakuja kama uzao wa Ibrahimu ulioahidiwa, ambaye kwa huo ulimwengu ungebarikiwa. Kwa hiyo Yesu hapa anapoletwa mbele ya msomaji na huyu Mathayo, ni Yesu ambaye ni utimilizo wa maagano. Ni tunda la ahadi lililopandwa enzi za Ibrahimu na Daudi. Yesu ni matokeo ya maagano. Tukirudi kuangalia sasa kutoka kwenye mizizi hii waliokuja baadaye, tutashangaa ikiwa kama Yesu anatambulishwa na watu wa namna hii. Ni watu wa ajabu, ukoo wa ajabu. Ukiangalia baada ya mizizi hii, watu waliofuata baada ya Daudi, wakina Sulemani, wakina Manase, wakina Yosia, walikuwepo wafalme wazuri na wabaya, lakini hawa wote ni mababu tungesema wa Yesu Kristo. Wanatuambia nini juu ya Yesu Kristo? Utaangalia pia hata katika orodha hii na watu wa ajabu, wanawake wa ajabu. Yupo Tamari. Huyu Tamari tunamsoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 38. Huyu ndiyo yule aliyemdanganya mkwe wake na kulala naye ili tu apate eti haki yake alikuwa amedhulumiwa. Alitumia hila kuweza kupata mtoto. Lakini katika ukoo huu pia tuna Rahabu. Rahabu kwanza hakuwa Mwisraeli, ni yule wa kule Yeriko, kahaba wa Yeriko. Utakumbuka katika Yoshua sura ya 2 pale na sura ya 6. Lakini huyu eti ndiye ambaye alikuja akamzaa Boaz, babu yake Yesu. Ilitokeaje? Sio huyu tu, Ruth. Ruth naye ni mmoja kati ya mabibi wa Yesu. Tunaambia katika fungu la 5 pale tumesoma eti Boaz akamzaa Obedi kwa Ruth. Unamkumbuka? Lakini Ruth ni Moabu, sio Mwisraeli huyo, aliyeolewa na Mwisraeli, Mwisraeli aliyefunga ndoa na tungesema asiamini nje ya kabila la Israeli. Na Torati ilikuwa waziwazi kabisa, ilitamka waziwazi kwamba hasitokee Mwisraeli akaoa Moabi. Tunasoma katika Kumbukumbu la Torati sura 23 mstari wa 3 pale. Lakini huyu na amejumuishwa katika ukoo huu wa Yesu. Zaidi sana yupo Bathsheba. Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria. Mathayo ameripoti vizuri kabisa katika fungu la 6. Utakumbuka kisa cha huyu Bathsheba, mke wa mtu, mke wa Uria huyu ambaye akaangukia mikononi mwa Daudi na kuzini naye, na matokeo yake akazaliwa babu wa Yesu Sulemani na wengine waliofuata. Samueli wa pili sura 11 anaelezea mkasa ule wa Daudi na Bathsheba. Watu wa ajabu kabisa, usingewatazamia kwa ukoo mtakatifu ambao ungeweza kutuletea mtu mtakatifu kama Yesu Kristo. Lakini kazi za Mungu hizi, hawa ndio wanaomtambulisha Yesu. Tunapotafuta kuelewa ukoo huu unatupatia picha gani ya Yesu, kwanza kabisa ningependa ulione hili kwamba orodha hii ya Mathayo sura ya kwanza mpaka fungu la kwanza mpaka 17 inatofautiana na ile ya Luka sura ya 3 mstari wa 23 mpaka 28. Utaona kwamba orodha yenyewe haitoi majina ya kufanana kwa kila babu na kila bibi kurudi nyuma. Na utagundua kwamba kila mwandishi alifanya makusudi kuchagua ni nani amtaje kama babu au bibi wa Yesu na kwa lengo gani. Na utagundua Mathayo anakazia sana akihadithia hadithi hii ya ukoo wa Yesu, anakazia sana kwa habari ya Yusufu na kwa habari ya Yusufu, na Luka kwa habari ya Mariamu. Na swala sio yupi alikuwa ni sahihi zaidi kuliko mwingine. Swala ni kwamba alipokuwa anayaingiza majina haya alikuwa anatuambia nini? Anataka tuambie nini juu ya huyu Yesu? Kwa Mathayo sasa, Mathayo ni kana kwamba anatuambia, anapochagua majina ya watu wenye dhambi, anachanganya wema na wabaya humo ndani, ni kama vile kwa makusudi anatuambia ya kwamba Yesu ni mtoto wa nyumbani. Yesu kama Paulo sura ya kwanza, Rumi sura ya kwanza fungu la 3 pale Paulo anasema yeye ni mtoto wa Daudi kwa jinsi ya mwili, mtoto wa nyumbani kabisa. Babu zake walikuwa na mwili kama wetu, wenye nyama na damu kama yetu. Ndio Paulo anamsikia kama vile anavyomtambulisha Yesu hapa, kama kwamba Yesu alifika nyumbani kweli kweli.
Alitukuta pale tulipo, akashiriki damu yetu na nyama yetu, damu na nyama yenye shauku, yenye ashiki kama zetu, ijapokuwa hakutenda dhambi. Usishangae Mathayo akituambia katika sura ya 4 ya kwamba Yesu alisikia hata njaa. Ni mambo yanayopelekana na udhaifu wa mwili. Yote haya aliweza kushiriki. Mfalme wa Daudi, mtoto wa Daudi, anayekalia kiti cha Daudi huyu. Kwa kweli, kwa kalamu ya Mathayo, kwa orodha yote hii, mti huu wote huu unatuashiria kwamba Yesu hakutoka hewani, hakudondoka tu kutoka uweno vapu na kuja kwetu. Alipita tulikopita, alichukua damu na nyama kama yetu. Huyu anastahili kutuwakilisha, huyu anastahili kuwa mfalme wetu, maana anajua, anawaongoza wanahitaji nini. Ukiangalia orodha yote hii, kwa Mathayo ameigawanya katika vipindi vikuu vitatu, na vyote hivi vinazungumza kitu fulani kuhusiana na utume wa Yesu, mfalme wa Daudi. Kundi la kwanza utaliona ni la vizazi 14 toka Ibrahimu mpaka Daudi. Fungu la kwanza pale sura hii ya kwanza hii, fungu la pili mpaka la 6. Alafu mafungu yanayofuata pale yanaonyesha vizazi vingine 14 kuanzia Daudi mpaka uhamishoni Babylon. Kwa hiyo kama mti tungesema umegawanyika katika makundi makuu hayo, au matawi makuu hayo mengine matatu. Mkusanyiko wa kwanza hao waliotangulia Daudi mpaka Ibrahim mpaka Daudi, alafu Daudi mpaka uhamishoni, na kutoka uhamishoni sasa mpaka kwa Yesu Kristo. 14, 14, 14. Kwa hiyo kuna mengine majina aliamua kwa makusudi kutoyaingiza ili atengeneze 14. 14, 14, 14. Ungependa ni kama 6, 6, 6 iende mara 7. Na 7 kwa makundi haya ya 6 6 inatujumlisha, inatuambia kitu fulani. Mathayo anataka kutuambia wasomaji ya kwamba Yesu anakuja wakati wenyewe, wakati uliotimilika. Baada ya vizazi vimekaa uhamishoni kule, watu wamelia, wamemuomba Mungu awarudishie ufalme. Mungu hatimaye amesikia kilio chao. Unajua, tangu wana wa Israeli wachukuliwe na mfalme Nebukadneza uhamishoni, kiti cha Daudi kilikuwa hakina mwenyewe. Yaani wana wa Israeli walitambua wako utumwani, na siku zote walikuwa wanaomba Mungu turejeshee mfalme wetu. Mungu rudi ututawale kupitia mtoto wako atakayekalia kiti cha Daudi kama ulivyoahidi mwenyewe. Na Daudi anatuambia kwamba maombi hayakuchelewa kujibiwa, yamekuja kwa wakati wake. 14, 14, 14. Uhamisho, kipindi chote cha uhamisho ilikuwa ni kipindi ambacho ungedhani kwamba ahadi za Mungu kwa Ibrahimu na Daudi zilikuwa zimeonekana kama kuangukia pua vile na kusambaratika na ghadhabu ya Mungu, kana kwamba Mungu amewasahau watu wake, amewaacha, hawajui, amewasusa. Lakini si kweli. Mungu alikuwa anasubiria wakati utimie, na wakati wa kutimia ndio huu. Mathayo anatuambia ndio huu. Mungu amekuja kutimiza ahadi zake. Sasa mti unazaa matunda yake. Haujawahi, haujachelewa, umezaa matunda kwa wakati wake. Sasa matunda yenyewe yatakavyozaliwa katika mti huu, Yesu mwenyewe jinsi atakavyozaliwa ni viroja, kama mti wenyewe ulivyokuwa unajumlisha watu wa viroja viroja huko ndani. Na makusudi kabisa Paulo na huyu Mathayo, samahani, ametuandaa kusikia habari ya namna huyu Mungu atakavyotimiza ahadi zake kutuletea mfalme wa Daudi. Hapa baadaye tutakapoendelea kusoma, usishangae kuambiwa Mariamu mchumba wa mtu ya kwamba amepata ujauzito, na tetesi zinasema amepata ujauzito kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Unajua, kama mtu una akili zako sawasawa, una namna unavyotafsiri mambo kawaida kama wanadamu wengine kawaida, si hadithi ya kuchukuliwa kirahisi, si hadithi ya kuaminika kirahisi. Mathayo anajua anaenda kuripoti habari hiyo, na anamwandaa msomaji wake vizuri kabisa asishangae. Asishangae Mungu kufanya kiloja hicho, kumzalisha binti nje ya ndoa. Maana hata bibi zake ambao walikuwa kama hawastahili kutumiwa na Mungu, Mungu aliwatumia. Kama tulivyokwisha kuangalia, alimtumia Ruth. Alikuwa wa kabila tofauti kabisa na Israel, lakini amemtumainia Mungu na Mungu akatumia chombo dhaifu kama kile. Tamari je? Si tumeambia habari zake, madudu aliyofanya kwa mkwe wake. Lakini pia tumeambiwa habari ya Bathsheba na tumeambiwa habari ya Rahabu. Wote hao walikuwa ni bibi za Yesu ambao majina yao usinge udhani ya kwamba yangeorodheshwa katika ukoo huu wa Yesu. Lakini Yesu, Mungu, njia za Mungu Bwana si njia za kibinadamu. Wengine wanasema Mungu si Athmani. Mungu anamrehemu amrehemuye, anambariki ambarikie. Na watu wote walioweka imani yao kwa huyu Mungu wa Ibrahimu wanahesabiwa haki, na Mungu anawatumia kana kwamba hawana majina mabaya, kana kwamba hawakuwa na historia mbaya. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Ndio Mungu atakavyofanya kazi hata kwa huyu binti Mariamu, kutuletea mtoto Yesu katika namna ambayo kimaadili, kitamaduni tusingetazamia mtoto nje ya ndoa atuletee mfalme wa falme, mwana wa Daudi. Lakini ndivyo Mungu anavyofanya kazi yake, na Mungu ataendelea kufanya kazi vile vile. Kisa hiki cha kuzaliwa kwa Kristo ndio mwanzo tu, na ndivyo kinavyoendelea. Tutarajie kushangaa na kushangaa na kushangaa zaidi. Tukirudi, ninatamani tuendelee kuangalia ni namna gani utambulisho huu wa Yesu kulingana na ukoo wake kama ulivyosimuliwa katika sura hii ya kwanza ya kitabu cha Mathayo fungu la kwanza mpaka 17 linavyoweza kutufaa zaidi maishani. Usiondoke kidogo, wacha ninywe maji kidogo, alafu tuongelee hayo mawazo makuu na matumizi yake maishani. Bwana atubariki sana.
Kitabu cha mbariki kila atembeleaye maneno yake pasipokuwa na viatu miguuni pake, lakini cha muhukumu kila apuuziaye maudhui yake matakatifu. Maandiko yafunguliwa kwako maishani, yatafungwa kwako kifoni na kuletwa kwako hukumuni. Usichelewe, tembelea sasa maudhui yake, kitabu kwa kitabu. Kuwa na busara, bakia ndani yake kuwa salama, na ishi humo kuwa mtakatifu. Nikukaribisha katika kipindi chako cha hatua 66 za safari ya ugunduzi kinachokujia kila siku na saa kama ya leo. Bwana akubariki.
Halo mwenzangu, sijui wewe umegundua nini ulipokuwa unasoma aya hii ya kwanza kabisa ya kitabu hiki cha Mathayo sura ya kwanza. Haraka haraka kwangu mimi niliyoyaona hapa, la kwanza, Mungu ni mwaminifu Bwana. Anatunza maagano yake. Anatunza maagano yake kwa Israeli na kwa ulimwengu mzima. Anatimiza ahadi zake kwa kutushangaza tunaozisubiria. Huwezi kusema ninauelewa unabii au namwelewa Mungu sana.
Siku zote ahadi zinapokuja, anapozifungua, anapozitimiza, tutarajie kushangazwa, kushangazwa na rehema zake na huruma zake. Siku zote anapita fahamu zetu, anapita namna tunavyomchukulia. Mungu ni wa rehema kama alivyo mwaminifu kwa ahadi zake. Huyu ni Mungu ninaitamani kumfahamu, kumsubiria, kumtegemea. Na la pili labda ambalo naliona katika aya hii, ukoo wa Yesu bila shaka ndio ufunguo wa hadithi yake. Kama tulivyoangalia kutoka kwa Daudi, Ibrahim, wafalme wote hao wazuri kwa wabaya, wanawake wale wenye majina tofauti tofauti, wenye visa na mikasa yenye kuleta maswali mahali pengine. Unatuambia kwamba tutazidi kuelewa visa vingi vitakavyohusianishwa na huyu mfalme, mtoto wa Daudi huyu mfalme huyu Yesu huyu, tunapoelewa visa hivi vilivyotangulia nyuma kabla Yesu hajazaliwa. Yesu alizaliwa kwa ukoo wa Ibrahimu, kwa ukoo wa Daudi, kwa ajili ya kuokoa Israeli na ulimwengu toka dhambini. Tutakapoona Yesu akijishughulisha na watu wa hivi hivi, watu tusiwatarajia, au hata wakati mwingine kuonekana kama anajichafua anapotafuta kuwaokoa hawa watu wachafu, tujue kabisa kwamba hivi ndivyo ambavyo amekuwa akifanya hata katika historia iliyotangulia. Mungu hajabadilika. Katika Yesu Mungu amejifunua tu zaidi, lakini ni yule yule kama alivyohubiriwa katika historia. Kwa hiyo ukoo wa Yesu ndio ufunguo wa hadithi nzima tutakayoendelea kujifunza toka hapa. Na labda mwisho kabisa, katika ukoo huu wa Yesu Kristo, ninaona inapatikana mizizi yetu, utambulisho wetu sisi wasomaji. Yeyote anayeamini hadithi hii tunaisoma, bila kujali ya kwamba yeye ni Myahudi au mataifa, yeye ni Moabu au ni Mwisraeli, ni nani, wa utaifa upi na ametokea historia ipi, ana jina zuri au ana jina baya, anakuwa mwana ukoo, mnufaika wa ahadi za Mungu kwa Ibrahimu na Daudi, ili mradi amemwamini, ameamini hadithi hii. Hii ni fursa nzuri iliyoje ya kwamba sisi wote tumejumuishwa. Bwana tubariki sana. Kama hutajali, tunaweza tukaomba kwa jina hili la huyu Yesu Kristo alizaliwa kwa ajili ya wenye dhambi. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya Yesu Kristo aliyekuja kama ulivyoahidi na akapitia njia ambayo sisi tumepitia, akaja kujitambulisha kwetu kama mtoto wa nyumbani, ili na sisi tupate kuwa watoto wa mbinguni. Sasa Bwana, tupatie kuamini ahadi zako na hadithi hii, ili kwa kumwamini na kumtambua huyu mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Yesu Kristo, mwana wa Ibrahimu, na sisi tukapate tumaini la kukombolewa kama alivyokuja kulileta, katika jina la Yesu Kristo, amen. Rafiki, nadhani umebarikiwa. Natamani kusikia maoni yako. Umesikia yangu. Usisite kushiriki pamoja nami ulioyaona katika aya hii. Ningependa kusoma ujumbe wako mfupi kwa namba 0759406278 au kwa ukurasa wangu wa Facebook kama unavyoonekana kwenye luninga yako kwa jina la Enos Mwakalindile. Asante sana kwa kuwa pamoja nami katika hatua hizi 66 za safari ya ugunduzi. Kinachokujia safari zinazokuja kila siku za juma hapa hapa na muda kama huu huu. Karibu tena tupitie aya inayofuata baada hii. Bwana tubariki sana katika jina lake. Amen.